Heshima ya msanii na thamani yake huonekana zaidi kutokana na mafanikio ambayo ameyakusanya, na mafanikio makubwa ya msanii yeyote yule ni tuzo ambazo amekuwa akizibeba, lakini pia vinyang'anyiro tofauti tofauti vya tuzo, hata kama hajazibeba ama hata kama hajashinda, ile pia kuwa nominated tu ni kitu ambacho kinaongeza thamani yake kwa kiwango kikubwa sana. Lakini endorsements, madili ambayo anapewa, ubarozi pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza zaidi thamani ya msanii. Afrima tunafahamu kwamba ni tuzo kubwa zaidi. African Magazine Music Awards ni moja kati ya tuzo kubwa kabisa barani Afrika ambazo kiuhalisia zimekuwa na thamani kubwa sana na zimekuwa zikifuatiliwa kwa kiwango kikubwa sana na watu tofauti tofauti. Sasa listi ya watu ambao wanawania tuzo hizo imeshatoka rasmi, ambako msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz ameapia katika vipengele 6 vingi kabisa hivi, na hizi ni nominations ambazo tayari zimeshatoka the African Magazine Music Awards, ambazo kiuhalisia ni miongoni mwa vitu ambavyo mpaka sasa vimewashangaza watu wengi sana, hawajaamini, hasa Konde Gang FC kwa hiki ambacho kimejitokeza. Ni wengi wanajiuliza ni kwa nini, ni kitu gani kimefanyika, shida ni nini, je, hatujafika international au imekuwaje? Sasa mimi leo nakuletea sababu baadhi, lakini pia na aina ya watu ambao wamejitokeza katika tuzo hizo. Wakati kwa upande wa kike kina Nandy wakituwakilisha vema, Maua Sama akitoka humo ndani na Basata wakiwapongeza kabisa wasanii kutoka Tanzania ambao wametajwa katika vinyang'anyiro hivyo. Kwa nini Konde Gang FC wamelalama? Kwa nini Harmonize hajatokea kwenye tuzo hizo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, utapata kujua kinagaubaga cha kina nani wamewekwa wapi na ni kwa nini. Jambo la msingi ni kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, na Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kama nilivyokujulisha awali, hatimaye nominations za tuzo kubwa kabisa barani Afrika, the Afrima 2022 zimetolewa rasmi, huku pia katika nomination hizo baadhi ya wanamuziki kutoka Tanzania wamepata nominations nyingi, lakini wengine wakikosa kabisa. Kutoka Afrika Mashariki, mwanamuziki Diamond Platnumz yeye amefanikiwa kutajwa katika vipengele zaidi ya vitano, na huyu ndiye ametajwa katika vipengele vingi zaidi kwa wasanii wa ukanda wa Afrika Mashariki, ambaye yeye ametajwa katika vipengele 6. Nikianza na namna ambavyo wamezigawanya tuzo hizi, kwenye Best Male Artist Africa, msanii bora wa kiume wa Afrika, namba 1 hapa katika hizo nominees kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, kuna Rayvanny kutoka Tanzania, kuna Khaligraph Jones kutoka Kenya, kuna Otile Brown kutoka Kenya, lakini pia kuna Meddy kutoka Rwanda huyu, na John Frog vile vile wa nchi ya Nigeria. Lakini ikaja kwenye kipengele cha pili ambako ni Artist of the Year, msanii wa mwaka. Achana na msanii bora wa kiume wa mwaka, msanii wa mwaka. Kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, kuna Burna Boy kutoka Nigeria, kuna Wizkid kutoka Nigeria, kuna Davido kutoka Nigeria, kuna Rema kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, demokrasia, nchi ya demokrasia ya Congo, na kutoka na Bwana Kidi kutoka Afrika ya Kusini. Yes, ni namna ambavyo imegawanywa. Kuna Best Live Act, mtu ambaye ni mtumbuizaji wa live. Kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, kuna Sauti Sol kutoka Kenya, kuna Barnaba kutoka Tanzania. Yes, hongera kwake, ni tuzo kubwa sana hizi. Kuna Burna Boy kutoka Nigeria, Pato Ranking kutoka Nigeria, Yemi Alade Nigeria, Mr Flavour pia ni nchi hiyo hiyo ya Nigeria. Ikaja kwenye Best Collaboration, wimbo bora wa kushirikiana. Pia tunampata Diamond Platnumz akiwa na Focalistic kupitia nyimbo ya hiyo. Hapa tunakutana na mtu wa Afrika ya Kusini pamoja na mtu wa Tanzania, nyimbo inaitwa hiyo. Kuna Fears ambaye amemshirikisha Buju, wote hao ni kutoka Nigeria, nyimbo inaitwa Finesse. Lakini kuna Mario featuring Jovi kutoka Kenya, huyu ni Mi Amor. Tunafahamu kabisa, nilikujulisha awali kwamba Mario yupo katika kinyang'anyiro hiki. Lakini kuna Asake kutoka Nigeria pia featuring Burna Boy kutoka Nigeria vile vile, ambayo inaitwa ni Sugba Remix.
Kuna Fireboy DML ambayo hii amemshirikisha Ed Sheeran kutoka Uingereza, nyimbo inaitwa Peru Remix. Fireboy DML tunafahamu kwamba ni kutoka Nigeria. Ed Sheeran ni mkongwe na mtaalamu huyu kutoka Uingereza. Kuna Musa Keys kutoka South Africa na featuring Louis kutoka Tanzania, nyimbo inaitwa Selema. Lakini pia kuna kipengele cha Video of the Year, video bora ya mwaka. Kuna Diamond Platnumz akiwa na Mbosso, nyimbo inaitwa Oka, wote hawa ni kutoka Tanzania. Kuna Chike, nyimbo inaitwa Nwoke Oma, hii ni kutoka Nigeria. Kuna Mr Flavour kutoka Nigeria, nyimbo inaitwa Levels. Kizz Daniel akimshirikisha Tekno, nyimbo inaitwa Buga. Na hiyo ndiyo katika kinyang'anyiro cha video bora za mwaka kupitia tuzo hizo za Afrima. Lakini kuna album of the year, kuna Burna Boy Love Damini Nigeria. Kuna Diamond Platnumz First of All, Imeingia ile extended playlist yake kama album. Kuna Focalistic kutoka South Africa ama Afrika ya Kusini, inaitwa President ya Strata. Kuna Kidi huyu kutoka Ghana, inaitwa Golden Boy. Kumradhi nisema South Africa, ni Ghana, inaitwa Golden Boy. Lakini kuna Kabza, anaitwa Cassper The Small kutoka South Africa, album yake inaitwa Core 2. Lakini Best Female Artist in East Africa, Best Female East Africa, tuna Maua Sama kutoka Tanzania, kuna Nandy kutoka Tanzania, kuna Zuchu kutoka Tanzania, Femi One Kenya, Jovial Kenya na Sanaipei Tande. So tutakuja kugundua hapa ni wamefungana hawa, ni kutoka Tanzania watatu watatu na Kenya pia kutoka huko wametoa wasanii watatu. Hatujaona Kongo, hatujaona Rwanda, hatujaona Burundi hapa wala Sudani ya Kusini. So kinyang'anyiro cha msanii bora wa kike katika tuzo hizo za Afrima inaenda kwa Nandy, Maua Sama, Zuchu, Femi One, Jovial pamoja na Sanaipei Tande. So hawa utakuja kugundua ni wasanii ambao ndio wameingia katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania tuzo. Maswali ni mengi sana kwamba ni kwa nini Harmonize hayupo na imekuwaje hajatokea katika tuzo hizi. Of course kujibu swali hilo moja kwa moja linakuwa na ugumu kidogo na kaukakasi, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho alikizungumza Harmonize katika tuzo za Tanzania, mimi binafsi nilikipenda sana. Yeye alisema hana shida sana na tuzo za nje kwa sasa, anatamani azikusanye kwanza hizi za ndani ili azidi kujulikana zaidi ndani na atengeneze heshima yake ndani, hivyo baadaye hizo zingine zitakuja. Kwa wale wasanii, I mean kwa wale mashabiki na wafuasi wa Harmonize, nyie tulieni. Mwamba hana pressure, amesema anazithamini na kuziheshimu zaidi tuzo za ndani, acha saizi aendelee kutoa ngoma juu ya ngoma na aendelee kuwawakilisha vema. Kikubwa ni kuendelea kuwa support wasanii ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizo. Tumemwona Diamond Platnumz, tumpigie kula. Rayvanny katika kipengele kimoja tumpigie kula. Mbosso yupo japo kwa kushirikishwa, lakini na dada zetu hawa Maua Sama, Nandy pamoja na Zuchu, tuendelee. Kikubwa tukishinda Tanzania imeshinda, ikishinda mmoja kutoka Tanzania, heshima inarudi nyumbani. Hii ni Hatua TV with you everywhere.